Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nikukaribishe kwenye dakika zingine 25 za kipindi chetu, ambapo leo hii nimetembelea kwenye mabanda mbalimbali ambapo wasanii kutoka maeneo mbalimbali wamekuja kuonyesha bidhaa zao katika maonyesho yale ya utamaduni au bidhaa za utamaduni na sanaa hapa nchini. Tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili watuambie ni nini pengine wametuletea katika maonyesho ya mwaka huu na pengine manufaa gani kwa uchumi wa Tanzania. Basi ni mtayarishaji wako Malio Cheto nikiwa na mpiga picha wangu Hamisi Mwegi, nasema makini kanami. Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nimetembelea banda hili la wasanii hawa kutoka nchini Burundi. Wameleta tunasema zile bidhaa za mikono za aina mbalimbali. Tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu ili tujue ni vitu gani hasa wametuletea kutoka Burundi. Na pembeni yangu hapa ni naye dada atajitambulisha jina lake na atatuambia yeye kutoka Burundi ametuletea nini. Dada, unaitwa nani?
Fabiola Ngendakumana. Nimetoka Burundi, Kitega.
Kitega.
Haya,
Kutoka mji mkuu Bujumbura mpaka hapo ulipotoka ni kama kilomita ngapi?
kilomita 104.
104. Kwa hiyo ni mbali kidogo.
Yani, ni mbali.
Aha. Hebu niambie umetuletea nini? Hivi ni vitu gani ambavyo umetengeneza?
Haya ni mapambo ya nyumba nimetengeneza mimi mwenyewe na mikono yangu. Nakuja huku Tanzania kuwaonesha kitu tumetengeneza Burundi. Haya.
Mpaka sasa hivi hali ikoje ya kibiashara? Pengine watu wamenunua mapambo haya au ndo wanaangalia na kuondoka?
Sasa kwa juu ya mvua hawaje kununua, mvua imeanza asubuhi mpaka usiku, wateja hawajaje kabisa.
Mama, unaitwa nani?
Naitwa Goret Ndaisenga,
Guret, umetoka nchi gani?
natokea Burundi, Bujumbura.
Kutoka Burundi mpaka Tanzania, nini kimekuvutia mpaka ukafika hapa?
Nilivutiwa na kuja, nilisikia mwaliko wa kuja kutangaza biashara, nikawa nimekuja.
Tuambie ni nini hasa cha ambacho ni tofauti na vitu vingine ambavyo umetuletea hapa.
Tofauti na vitu vingine, sisi hapa Burundi tuna bidhaa zetu hazipo hapa kwenu. Kama hii hiki ni sisi tunakiita ni porte bouteille. Ina maana yake unaweka chupa la wine au kinywaji chochote unachokihitaji, usisumbuliwe na kuchukua chupa unamwagia. Unaweka chupa lako humu, basi unamwagia hivi. Kwa hiyo hii haina usumbufu. Ndio.
Umeonaje jinsi watu walivyotembelea banda lako? Wamevutiwa kwa kiasi gani na vitu ambavyo umevileta?
Vitu watu wamefika, wamependa. Wamependa bidhaa zetu, eti tuna bidhaa nzuri sana. Kama hii.
Hicho unafanyia nini?
Hiki utaweza ukaweka vitu vya urembo ili visipotee. Hii inahifadhi.
Kwa hiyo badala ya kutumia maplastiki plastiki unatumia hii.
Unatumia hiki kitu cha unaweka vitu vya urembo ili visipotee. Hizi bidhaa za kutoka Burundi ni nzuri sana za kazi ya mikono yetu.
Ni upi mchango wake katika utunzaji wa mazingira? Kwa sababu hapa naona huwezi kuchafua kabisa mazingira.
Kweli, hii ukitumia hii hata ikiwa imezeeka haileti mazingira mabaya. Kwa sababu hivi kama kimeshazeeka kitaweza kikaoza, hakileti mazingira mabaya.
Unaambia nini Watanzania na Waafrika Mashariki kwa ujumla kutumia bidhaa za mikono?
Kitu cha nitaza nikawaambia kutumia bidhaa vya mikono ni vizuri zaidi kuliko vile vyetu tunatumiwa na wazungu. Hivi bidhaa vyetu ni vizuri sana.
Hali ya biashara ya nasema bidhaa hizi za mikono ikoje Burundi?
Hali ya bidhaa hii kutoka Burundi ni nzuri kwetu sisi, ndio maana tunaiendeleza na kuifanya, na ndio maana tuliwezeshwa kufika hapa, kwa sababu sio sisi, si kwa nguvu zetu sisi, kwa kiuhalisia ni hata pia na serikali pia inatuunga mkono kufika hapa tulipo. Kwa hiyo tunashukuru hii kazi yetu pia yenyewe pia tunaipenda. Yeah.
Kwa kiasi gani vijana wanashiriki kwenye kazi za mikono?
Au kwa kiasi gani zimewaajiri vijana wengi nchini Burundi?
Sasa sio Burundi tu, ni duniani kote. Kazi unapoianza, kwanza kazi ni ngumu ukianza ukiwa mkubwa, ukiwa mtu mzima. Sababu ukishakuwa mtu mzima unakuwa umeanza kujitegemea. Kwa hiyo unataka ile pesa ya haraka, ya kupata kwa haraka, sio unakuja sasa kujifundisha kitu, ukijue uje utengeneze uweke sokoni. Hiyo pesa unaona kama vile pesa inafanya nini? Inachelewa kufika. Kwa hiyo ndio maana wengi hii kazi ya mikono hawafanyi, japokuwa unakuwa umezaliwa kwenye hiyo kazi ama baba yako umemkuta anatengeneza hiyo kazi, kwa hiyo na wewe ukakulia kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo na wewe ukamkuta akakufundisha, mkaendelezana naye na ukalisi wakakuachia. Kwa hiyo unakuta hii kazi wa vijana tupo wengi, lakini wengi wao waga wanachoka mbio, wanaenda kwenye kazi zingine hizi wanaacha. Ya, wewe utakuta na vijana wadogo wadogo sana ambao wanafanya hii kazi.
Una ujumbe gani kwao, hasa wa vijana wa Afrika Mashariki? Kwa sababu hili ni eneo ambalo wangeweza kupata ajira, lakini vile vile wangeweza kujipatia kipato cha hali ya juu.
Ujumbe ninao kwao ni kwa yule ambaye siwezi nikamsisitiza yule ambaye hafanyi, kwa sababu kumwambia mtu aje atengeneze kwa mfano kama table mat kama ile kule, kuja kuitengeneza, kuja kumfundisha aache, kama tukuchukua kama vile mtu anafanya kazi ya ujenzi, mwambie achana kazi ya ujenzi, njoo utengeneze hii, unakuwa unamsumbua sana. Sasa kwa yule ambaye hana kazi ama anakaa kwenye vikundi hana maendeleo yoyote, naweza kumsisitiza kwamba anaweza kasimama yeye mwenye peke yake mahali alipo.
Mtazamaji wa Sakasaka, baada ya kuona bidhaa zile za mikono, lakini sasa nimefika kwenye banda hapa. Kuna viungo hivi vya pilau kama unavyoona. Hatari sana, inanukia vizuri. Sasa nitakwenda kuongea na mtengenezaji wa viungo hivi ili atuambie. Labda nikwambie tu, badala ya kwenda kununua vitu kutoka Ulaya ambavyo unaweka kwenye mchuzi, unaweka kwenye pilau au kwenye mboga za aina yoyote, basi unaweza kujipatia bidhaa kama hii nzuri kabisa ambayo imetengenezwa na vijana wa Kitanzania ambao wamejiajiri wenyewe. Na akaniambia yeye ni zao la SIDO, amejifunza kutoka SIDO. Kwa hiyo ni mtaalamu. Hebu tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili atueleze ni vitu gani amechanganya kwenye bidhaa hii. Hatari kweli kweli, inanukia. Basi karibu tuongee na dada hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Milu Marco Bulili, natokea kampuni inaitwa Classic Aroma Spices.
Hebu tuambie, unajua mimi mtaalamu nimesoma historia. Spices au viungo ni katika vitu ambavyo viliovutia watu wengi sana hasa kutoka Asia kuja Afrika Mashariki. Wewe una viungo vya aina gani hapa?
Hapa nina viungo aina sita, nina pilau masala, kuna beef masala, kuna tea masala, tuna fish masala, tuna vitunguu swaumu na pamoja karafuu ambayo ni zao linalo kwa asilimia kubwa linalouzwa nje ya Tanzania na linajulikana kama Tanzania ni tunapata karafuu ambayo inapatikana Zanzibar.
Nini ladha yake kwenye chakula au kwenye mboga au kwenye chai?
Viungo vyetu vina ladha nzuri kwa sababu kwanza kabisa ni viungo halisi. Kwanza viungo vya Tanzania ni viungo halisi ambavyo havijachanganywa na makemikali. Kwa hiyo vinapatikana, unapata viungo halisi na pia uzuri kabisa sisi tumejifunza SIDO, kwa hiyo tumefundishwa namna ya kutengeneza ya kuweza kuwasaidia pia watu wanaotumia waweze kupata faida mbalimbali kwenye afya zao. Viungo vyetu mfano nikichukua kwa mfano kwenye hii tea masala ina mdalasini ambao ni mdalasini wa Tanzania unaitwa ni mdalasini halisi ambao ni mzuri kuliko yote duniani. Kwa Afrika tunaongoza. Kwa hiyo ina mdalasini, ina karafuu, ina pilipili manga, ina tangawizi pamoja na iliki. Kwa hiyo ukitumia viungo vyetu vinakuwa vina manufaa mbalimbali kwenye afya ya binadamu. Kwa sababu kwanza kabisa inapunguza, inamsaidia mtu ambaye kwa vile ina karafuu, kwa hiyo inaimarisha kinywa, meno yanafanya yanakuwa imara. Viungo vyetu hivi vina mdalasini na pamoja inasaidia mtu akiwa na mafua, kikohozi inaponya, inasaidia kwa vile ina karafuu pia inamsaidia mtu ambaye anapata pressure au kwenye mishipa kuna mafuta, inakausha yale mafuta, kwa hiyo inafanya ule mzunguko wa damu unaenda vizuri.
Ushakuwa kama daktari. Hebu tuende kwenye kiungo kingine cha pilau. Maana mimi bwana hatari, napenda sana kula pilau.
Okay.
Pilau hii, viungo vyetu vya pilau na vyenyewe pia tumeongeza karafuu. Unajua karafuu yetu tumeamua kuitumia vizuri vilivyo, kuongeza thamani kuliko tuendelee kuuza kama raw material. Kwenye hii pilau masala yetu na yenyewe tumeongeza karafuu. Hii karafuu inasaidia kama mtu wengine wakipikiwa pilau wakila tumbo linakuwa linajaa. Wanasema wanapata gesi au chakula kinashindwa kumeng'enywa vizuri. Kwa hiyo ukitumia pilau masala yetu, hilo tatizo hautakuwa nalo. Pilau utapata pilau nzuri ya Kitanzania na ambayo itakufanya usijione umeshiba sana, hata kama umekula sana, lakini ule kwa sababu ule mmeng'enyo wake unakuwa ni mmeng'enyo unaenda vizuri, kwa hiyo chakula kinasagwa vizuri na wote endelea kujisikia vizuri.
Bei sasa, bei ndio shida. Hicho kichupa shilingi ngapi?
Hichi kichupa utapata kwa bei ya shilingi 3,000 tu. Karibuni sana kwenye banda letu la Classic Aroma, tuna viungo vingi mbalimbali na pia bei yetu ni rafiki kabisa, hata Mtanzania wa hali ya kawaida anaweza akapata.
Unawaambiaje vijana au mabinti kujiajiri kama wewe ulivyofanya?
Na washauri waweze kujiajiri kwa sababu kwa mtaji mdogo na kuangalia rasilimali mbalimbali ambazo tunazo Tanzania, unaweza ukapata kitu cha kufanya kama vile mimi ambavyo nimeona jinsi gani naweza nikaongeza thamani kwenye viungo vyetu vya Tanzania kuliko tuendelee kuviuza vikiwa katika raw material ama. Kwa hiyo tunaamua sasa hivi tunaviongezea thamani, mtu anapata na viungo vyetu hata ukinunua unakaa miaka 2 hadi 3 havijaharibika. Kwa hiyo inategemea tu na jinsi ambavyo utaenda kuvitunza, ila viungo ni vizuri na halisi.
Watazamaji wa Sakasaka, baada ya kuona viungo vya pilau au viungo tuseme vya chakula ambavyo dada yetu alitueleza pale vizuri kabisa. Sasa nimekuja hapa kwenye banda jingine, nimekutana na dada huyu, binti ambaye naye ameamua kujiajiri mwenyewe. Sasa nataka nikuoneshe, hii ni stendi ya kuwekea simu. Umeona hii? Badala ya kununua stendi ile sijui shilingi ngapi, lakini unaweza kuweka simu yako hapa alafu kaendelea. Hasa wale watu wanaweza kuchati sana wale kupitia Instagram au kwenye TikTok. Kama rafiki yangu Jen John anapenda TikTok namna hii, basi anaweka simu yake hapa alafu anawasiliana na mashabiki wake. Sasa tutakwenda kuzungumza na dada ambaye ametengenezea au amekuja na ubunifu huu ili anieleze alikuwa anawaza nini na pia ana vitu vingine ambavyo ni vya kupendeza kweli kweli. Basi karibu nizungumze na dada, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini ni kwa nini aliamua kututengenezea vitu kama hivi. Dada unaitwa nani?
Naitwa Laura, Laura Gift Mtui.
Laura Gift.
Yes.
Okay, Laura, hii uliwaza nini ukatengeneza kifaa kizuri hichi kwa ajili ya kuwekea simu?
Nadhani hicho kitu ni creativity tu, mtu akuta anaona, unasema hiki kitu kwa nini siwezi kutengeneza kitu fulani, ukaunganisha, ukiona hivyo vidude ambavyo nimevitengenezea hivyo vimbao. Unaweza ukasema hivi kwa kuangalia hivi siwezi kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo kuanzia hapo basi unatengeneza vitu kama hivyo, unaumba vitu tofauti tofauti. Yes.
Na itasaidiaje sasa watu ambao wanapenda kuchati? Ameweka mezani pale, wakati mwingine mtu anapika lakini kaweka simu.
Kama ulivyosema, hii inatumika kwa ajili ya kuwekea simu. Instead ya kutumia zile stand ambazo watu wanatumia sana siku hizi, unaweza ukatumia hii ambayo imekaa kiasilia kabisa na ukaweza ukategesha simu kwa ajili ya selfie, wale ambao unapenda Snapchat, unafikiria, unajua wadada tunapenda sana hayo mambo. Kwa hiyo ukasema kwa nini nisitengeneze kitu kama hicho ambacho kitasaidia kurahisisha. Instead ya kushika, basi unaweza ukategesha hapa na pia ukatumia kwenye mitandao yako ya kijamii kujirekodi sehemu tofauti tofauti. Yes.
Hebu sogea kidogo, kuna vitu vingine nimeviona. Kwa mfano ua hili hapa. Hapa uliwaza nini na linafaa kuweka sehemu gani?
Okay, kama unavyoona, ukienda sehemu nyingi za urembo zenye maua unakuta wametengeneza vitu vya vessels zile za plastiki, za udongo wananing'iniza. Unasema wait, kwani siwezi kutengeneza kwa kutumia ubunifu wangu? Kwa hiyo unaamua unakaa nyumba unatulia, unatengeneza kitu kama hiki kwa ajili ya kuning'iniza ukutani, unaweza kuning'iniza ndani, unaweza kuning'iniza nje, kulingana tu na sehemu ambayo haiwezi kupata maji ya mvua.
Na hiki hapa kizuri, lakini kwa nini umeweka maua ya plastiki? Kwa nini usiweke maua ya kawaida?
Okay, nia na madhumuni kabisa ya kutengeneza vitu kama hivi, tunaangalia asili ya Kiafrika. Main thing ni jinsi creativity hapa ilivyotumika.
Na ukisema uweke maua ya asilia, inawezekana pia, kila mtu na chaguo lake. Lakini kwa sababu tumekuja kwenye maonyesho na tupo hapa kwa siku 7, hatuwezi kuweka yale maua ya asilia. Unaweza ukaweka leo, kesho yakaharibika, maana yale yanawahi kuharibika. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba unaweza ukaweka maua ya aina yoyote kulingana na chaguo lako, na nyumba yako ikapendeza, na sehemu yako ambayo umeipanga ipendeze, ikapendeza vizuri kabisa. Yes.
Lakini nimeona kuna kitu kingine. Hebu tuagizie mkoba mmoja tuweze kuona na kuzungumzia. Maana naona hapa kuna ubunifu yani balaa, akina dada hao wanatisha.
Sana.
Hii ni nini? Na nimeona kuna kama Tom yule, ni Tony au Tom na Jerry, si ndio?
Kwa watu ambao wamezoea sana kuangalia katuni, watoto ambao tumekuwa na hizi katuni za Tom and Jerry, na ni creativity ambao tumetumia kuvutia wateja na pia watoto kwamba hey, tunaonaga kila siku Tom and Jerry kwenye TV, leo tunamvaa kwenye begi na unatembea naye vizuri kwenye begi. Kwa hiyo tumefikiria vitu mbalimbali tunavyoviona, kwa nini tusiviweke kwenye sehemu ambayo inaweza kashikika. Yes.
Nimeona mko akina dada kadhaa hapa. Nini kimewafanya mtumie mikono yenu au ubunifu wenu kujiajiri wenyewe?
Wanasema kwamba ubunifu ni ajira, ujasiri ndio huko tunapoelekea, na Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo usifikirie tu kuajiriwa, unaweza ukatumia elimu yako ambayo tumeipata huko vyuoni na sehemu zingine huko ukajiajiri, kwa sababu kwenye mikono ndo kuna hela na kwenye kazi zako za mikono ndo zinatengeneza kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo unakuwa unatumia vitu vya watu kwanza ukiwa mdogo mpaka unakuwa mkubwa, lakini kumbe na wewe mwenyewe una ujuzi. Sasa ukiingiza kazini ndo vitu kama hivi unaviona leo, kwa sababu kama tungeajiriwa usingeviona hivi vitu ambavyo unaviona leo. Yes, kwa hiyo ni kutengeneza ile kitu ambacho wanasema kuwa wakitofauti na kuonyesha uwezo wako wa kuumba vitu tofauti. Yes.
Hali ya kipato ikoje? Mnaweza kweli kupata hela au kidogo kunakuwa na shida?
Hela ipo. Yes, hela ipo. Kwenye vitu vya mkono hela ipo, kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza vina uthamani na vinakaa muda mrefu. Sio vya kubahatisha kwamba unavunja au linakatika. Yes. Kwa hiyo hela ipo kila siku, hela ipo. Yaani sijui nisemaje, lakini kazi za mikono zinalipa sana, maana watu wanapenda. Na Tanzania unajua ni nchi ya Afrika ambayo watu wengi wanapenda kuja Tanzania, na vitu kama hivi ndio vinavyotuwakilisha. Kwa sababu ukisema uwe unavaa labda nguo zingine sana na wewe ni Mtanzania, utaonekana kuna jinsi utakuwa unaonekana wa kawaida kiukweli, lakini ukivaa asilia yako kuna jinsi ambavyo unajibrand as a Tanzanian. Yes.
Kiatu hiki hebu shika mwenyewe. Maana uliniambia ulitaka kufananisha na hii raba yangu hii. Raba nimenunua mahela kibao hii. Hebu niambie, kwa nini umekuja na kwanza hii ni design yako mwenyewe au kuna sehemu umeiga?
Ni design yangu mwenyewe, kwa sababu ukiangalia hiki kiatu hapa, rangi ya hii nimetofautisha na huku pengine. Kwa hiyo na pia hata soli yake, yaani soli fulani hivi ambayo ni ngumu.
Amazing.
Kiatu chako anyway, lakini yeah, ni kizuri sana. Trust me, hata ukipata kimoja unadunda nacho muda mrefu, tofauti na vile ambavyo unaweza ukanunua sehemu nyingine. Yes.
Niko na Hamisi Mwege hapa, najua anatamani ataweza kumbebea shemeji. Hebu tuambie nguo kama hii. Kwanza unachukua muda gani kuitengeneza?
Haichukui muda mrefu sana. Hii inaweza ikachukua nusu saa mpaka lisali moja, ambayo natumia cherehani ya nashona, ambayo hii ni free size, tupo wawili.
Unatumia cherehani unashona. Mko wangapi?
Yeah, hii ni free size ambayo mtu anaweza akavaa, na ni creativity nzuri ambayo sidhani kama umeona sehemu nyingine yoyote, trust me. Unaweza kuona ni kitambaa, lakini jinsi ambavyo imeundwa huku chini ni tofauti sana. Yaani hata wewe mwenyewe ukiangalia thamani yake ina ni ukweli kabisa.
Utaenda kuleta ugomvi kwa mpiga picha nyumbani.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia inakuwa kuna jinsi ambavyo inakuwa tofauti na nguo zingine zote. Kwa hiyo tumeamua kudesign vitu kama hivi kuweka utofauti kwenye soko la Tanzania. Vitu ambavyo ni very creativity. Kuna hii fupi yake na hii ni ndefu yake. Zote hizi ni handmade. Tumetengeneza sisi.
Unaweza ukashindana na nguo ambazo zinatoka China, Zinatoka Dubai sokoni?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu ubora ni tofauti. Zile zinatoka kule watu wanaweza wakasema yes ni nzuri na nini, lakini ukiangalia ubora wa nguo hizi ni tofauti na za kule. Yes.
Unaambia nini vijana ambao wamemaliza shule, wamegraduate, wengine wana graduate university mbalimbali, vyuo mbalimbali, lakini ni wabunifu kujiajiri kutumia sanaa hizi ili waweze kujiongezea kipato?
Cha kuambia ni kwamba wote tumemaliza chuo, wote tumesoma huko tulipopita tumesoma, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unachukua hatua. Kuchukua hatua ni kitu kizuri sana, japo muda mwingine unaweza ukasita, watu watanikubali au watu watanifanya, watanunua, wataniungisha. No, yani wewe usiwaze. Wewe cha msingi onyesha ambacho kipo ndani yako. Maana kila mtu ana ubunifu wake. Wewe unaweza ukawa na ubunifu wako na mimi na ubunifu wangu, vikafanya wote tukawa tuna nguo, lakini jinsi ambavyo utatengeneza nguo ikawa tofauti na mimi jinsi ambavyo nitatengeneza nguo zangu. Kwa hiyo ni mtu kuanza, aanze na ajiamini kwamba hata kama nguo yako ikiwaje, lazima kuna watu watajitokeza watanunua hiyo nguo ni nzuri. Yes. Kwa hiyo wajaribu na waje sokoni.
Ndio hivyo, vijana hawa wa Kitanzania wameamua kujiajiri wenyewe. Yeye ana timu yake hapa akina dada ambao wanafanya vizuri kweli kweli, kama alivyosema au alivyotoa rai hasa kwa vijana wengine, una graduate umekaa nyumbani, lakini unawezekana una kitu ambacho unacho wewe, basi hebu kifanye ili uweze kuingiza nini, wanasema uweze kupata fedha. Chalamila, kwa ujumla kuna mabanda mangapi na ni sanaa za aina gani ambazo mwaka huu zimeletwa kwenye maonyesho haya ya kitaifa?
Aha. Tuna mabanda yamegawanyika katika sehemu mbili. Tuna mabanda ya taasisi za umma na taasisi za serikali, lakini pia tuna wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo kwa makadirio kwa mahesabu ya mabanda wa taasisi za umma kuna mabanda 21, lakini kwa wajasiriamali kuna mabanda 24, ambayo kila banda lina wajasiriamali si pungufu ya wajasiriamali wanne kwenye kila banda.
Wajasiriamali au wasanii kutoka maeneo gani ambao wamehudhuria kwenye maonyesho haya?
Hapa tunao watu wa Burundi, lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanahudhuria kutokea Uganda ambao nao wamekuja kwa ajili ya maonesho haya. Kwa hiyo wote hao wamekuja kuonesha utamaduni wao wanaofanya katika nchi zao, kuja kushare na sisi ni namna gani wanafanya sanaa kwa huko. Kwa hiyo nafikiri hii imeleta pia kuonesha utamaduni wa nchi wenzetu majirani wanavyofanya katika masuala yao mazima ya utamaduni kwa kutengeneza, kwa kuiwakilisha kwa mfumo wa sanaa kama hivi tunavyoona. Ndio.
Mfuko umekuwa ukitoa mikopo kwa ajili ya kazi za sanaa. Je, kuna mtu yoyote ambaye alikopa na yuko kwenye maonyesho haya au pengine mfuko umewasaidiaje watu ambao wanahudhuria maonyesho haya?
Aha, sawa. Hawa ni baadhi ya wanufaika wetu kwa namna moja au nyingine. Ukizingatia mfuko una huduma zake kadhaa. Tukiacha huduma ya mkopo, lakini pia tunayo huduma ya mafunzo. Kwa hiyo katika huduma ya mafunzo, hawa wanufaika wote unawaona hapa tayari wameshawahi kukutana na mfuko katika huduma moja au nyingine. Kwa hiyo kuna ambao tayari wamenufaika kwa mkopo, lakini pia wapo ambao wamenufaika katika mafunzo. Kwa hiyo hawa wote wameufahamu mfuko kupitia huduma zake na ndio wamewiwa kushiriki, na ndio utaona kama mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tayari wameshafanya kazi na mfuko, wanaelewa ni kitu gani ambacho kinaenda kufanywa sasa na mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania. Ndio maana utakuta ushiriki umekuwa ni mkubwa na mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kwa wajasiriamali na hizi taasisi ambazo zimeshiriki hapa. Ndio.
Hali ikoje mpaka sasa hivi ya utoaji wa mikopo kwa wasanii?
Mikopo hali inaridhisha kwa sababu mpaka sasa hivi takwimu zinaonyesha tayari tumeshatoa mkopo wa shilingi bilioni 5.2 hivi. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mkubwa. Changamoto kubwa inayojitokeza hapo ni kwamba tu wasanii wengi wanakuwa hawako katika mifumo iliyo rasmi. Kwa hivyo tunapata mwitikio mkubwa sana, lakini unapokuja kufanya tathmini utagundua kuna wasanii ambao hawako rasmi. Kwa hiyo kuna elimu ambayo tunatakiwa tuwapatie kwanza ili wawe katika ule urasmi, ili sasa waweze kukidhi vile vigezo vya kupata mkopo huu. Kwa hivyo unakuta tunapata makundi mawili hapo. Tunapata wale ambao wanaweza kunufaika moja kwa moja baada ya kuwa wamekuja, lakini pia kuna wale wanaoingia katika kundi la wanatakiwa wawezeshwe kwanza Wapate elimu ili wawezeshe kuzifikia fursa za mkopo. Ndio.
Ili aingie kwenye urasmi anatakiwa afanye nini?
Kitu cha kwanza na cha msingi kabisa, kwa sababu tunazo taasisi ambazo zinatambua hawa wasanii, kwa hiyo tunategemea mtu moja kwa moja lazima awe anatambulika kama msanii, ambapo kuna baraza la sanaa BASATA, yeye anahusika na kusajili wasanii wake. Lakini pia kama sanaa yake ina base katika ina msingi wa filamu, pia kuna bodi ya filamu, ambao bodi ya filamu wao wanahusika pia na kutambua watu wanaojihusisha na sanaa katika upande wa filamu. Kwa hiyo na kuna wanaoandika, mfano waandishi kwenye sanaa ya lugha na fasihi na lugha. Hawa pia tunatambua wao kupitia watu wa haki miliki na haki shiriki. Kwa wale wataandika barua inayothibitisha kumtambua huyo mtu kwamba ni mtu anayejihusisha na kazi ya sanaa. Hicho ni kigezo cha kwanza. Lakini kigezo cha pili pia inakuwa ni mifumo rasmi ya upokeaji wa fedha zao kutokana na kazi za sanaa hizi. Kwa hiyo tunatarajia msanii anapofika kwetu, kwa sababu sisi lengo letu ni kumfanya awe katika maendeleo ambayo sisi tunatamani kuona wasanii wapo katika kiwango hicho cha maendeleo. Kwa hivyo tunatarajia ana mfumo rasmi wa ukusanyaji wa fedha zake ambao utatupa taarifa ili tufahamu basi kwamba ni anaweza kukopeshekaje ili aweze kulipa bila kuwa na usumbufu katika wakati wa urejeshaji pia. Ndio.
Ujumbe wako kwa wasanii wale waliokopa na wale ambao pengine wanatarajia kuja kukopa.
Ujumbe wangu kwa wasanii kwanza ni kuhakikisha kwamba wafanyie kazi pesa walioikopa katika yale maandiko ambayo tunakuwa tumepokea, kwa sababu tunapokea maandiko yakiwa yanaonesha mwitikio chanya katika kuendeleza kazi za sanaa, na ndio maana mfuko unaamua kufadhili fedha. Kwa hivyo tunatarajia msanii anapotoka anaenda kufanya kile kitu ambacho amekiwasilisha anatakiwa kukifanya. Atakapofanya hivyo haitamsumbua hata kwenye urejeshaji, kwa sababu pesa inatolewa katika msingi wa kwamba tayari tathmini inakuwa imefanyika na ule mradi unaonekana kwamba utaleta tija. Lakini anapoenda kufanya kitu tofauti ndipo inaleta wakati mwingine usumbufu kwenye kurejesha, kwa sababu anachokifanya kipo nje ya mpango ambao ulifanyiwa tathmini. Kwa hivyo natoa wito kwa wasanii kutumia fedha hizi vizuri katika miradi ambayo wanakuwa wameiwasilisha na ndio iliyowapatia huo ufadhili. Lakini pia nitoe tu rai kwa wasanii kuchangamkia hii fursa, kwa sababu pesa zipo na wao ndio watumiaji wa hizi pesa, ni wasanii. Kwa kama kunakuwa kuna pesa ipo, tunatarajia kwamba tupate maombi mengi kutoka kwao, maombi mengi wakiwa tayari wako rasmi. Kwa watakapofika wao ofisini kwetu sisi, tutaona ni mtu kama ni yuko tayari yupo tayari kunufaika au anahitaji kuwezeshwa ili kunufaika. Haji mtu akatoka hivi hivi, lazima afike pale na ataelekezwa namna gani ya kuendea fursa. Hawezi akafika alafu tukamwambia tu uende bila kupata majibu. Atafika, lakini mwisho tutamwambia nini cha kufanya ambacho kitampelekea yeye kutimiza vigezo na kuwa na kufikia lengo la kupata mkopo.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, nimeshika hapa kifaa hiki ambayo wenyewe wanakiita ihangala kutoka Burundi. Wanakitumia kuwekea vifaa mbalimbali au vyakula mbalimbali kama maharage au unaweza kuweka mahindi. Ni vitu vizuri kweli kweli ambavyo vimeletwa kwenye maonyesho haya ambayo ni ya kwanza. Wanasema ni maonyesho ya vifaa vya utamaduni pamoja na sanaa kutoka maeneo mbalimbali kutoka nje ya Tanzania, lakini na wasanii wa Tanzania wenyewe. Bila shaka umefurahia dakika 25 za mahojiano na wasanii hao ambao walikuletea vifaa mbalimbali, na hadi wakati mwingine, mtayarishaji wako Malio Cheto kwa niaba ya mpiga picha wangu hapa Hamisi Mwege, kwa heri kwa sasa.